Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja ameposti hapa video pamoja na picha kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa gym. Do, Kajala sana anapiga gym. Ni mwanzo mwisho. Hakuna kureft group, ni mwanzo mwisho. Ni mambo ya gym tu. Hakuna kupumzika siku 7 za wiki, Jumamosi mpaka Jumamosi tena ni kupiga gym tu. Ndio maana Kajala Masanja anakuambia HARMONIZE kwamba tena ni mtu wa gym gym, shape lake ndo linanipa wazimzim, miaka rudi hazeeki, miaka nenda rudi hazeeki. Manake Kajala Masanja miaka nenda rudi hazeeki. Ni mtu wa magym gym. Anakuambia moja kati ya vitu ambavyo vinakufanya usizeeke mapema ni gym. Mazoezi, fanya mazoezi hata kama sio gym, kimbia, ruka kamba, fanya push up, kula nini, yani hivyo. Unaona bwana, usiwe mtu wa kula kula sana, kula kwa kubalance. Ukifanya hivyo basi unakuwa ni mtu ambaye hauzeeki haraka. So hata Kajala Masanja pia sura yake inaonekana bado ni mtoto mdogo mbichi na nini, kwa sababu anafanya sana gym, fanya mazoezi sana. Unaona bwana. So hapa naona akaja akasema kwamba never katu hakuna kuchoka kumwomba Mwenyezi Mungu ulinzi wake. Hakuna katu, hakuna kuchoka kumwomba Mwenyezi Mungu ulinzi wake. Kwamba Bwana afanya yote. Ndio maana Kajala Masanja tunaona kila siku anaenda kanisani. Tunaona kila siku anaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu anaelewa thamani ya Mwenyezi Mungu. Tunaona kila Jumapili anaenda kusali na nini. Japo watu wanasema kwamba kwa nini anaenda tu Jumapili, siku zingine haendi? Ina maana Mungu wake yeye aga ni wa Jumapili tu na nini na nini, lakini ndio hivyo. Kajala Masanja ni mtu ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu, anamkumbuka Mwenyezi Mungu sana. So yeah, wanasema unafanya kazi lakini ukipata siku moja ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu basi inakuwa ni jambo jema, jambo jema sana. Huyu mwingine pia hapa naona comment za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli Kajala Masanja unani-inspire sana kwa sababu kila siku unafanya kitu ambacho unakiona kwako ni sawa. Yakaja akasema dadake mie. Yakaja akasema amazing my sister. Mwingine akaja akasema wow, kwa sababu kwamba hilo limeachwa na Bwana Koko mpaka leo hajapata danga, kabaki tu kujianika gym, na maoni yangu simlengi mtu. Yakaja akasema kwamba nimeona kichuguu kimebinuka. Mwingine pia akaja akasema lione kwanza hata jiposti na kwamba lione kwanza utajiposti na kichupi alafu eti Mungu kwanza, shetani la majini wewe. Du. Mwingine pia akaja akasema kwamba so sexy, I love you. Mwingine akaja akasema kwamba akikuguide moyo wa tamaa nao unaharibu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi wewe mama una muda kweli wa kupika? Maana muda wote na kuona upo gym. Akaja akasema hapana, anapika. Kajala Masanja sio kama wanawake wengine, kwanza yeye ni mkubwa, hawezi kufanya huo upuuzi. Akaja akasema kupika sio muhimu, mtu anaweza kupika kwa ajili yako, kwamba kwa ajili yako yeyote, ndiyo maana kuna hoteli. Oh. Anasema mtu anaweza kupika kwa ajili yako yeyote, sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema pumbavu sana wewe, mwehu mkubwa wetu unauliza kama kweli anapikaga. Kwa sababu kwamba watafuta pesa, kupika sio kazi ya mwanamke. Akaja akasema kupika kwako ndio kila kitu. Akaja akasema napenda sana mwanamke anayejua kupika vizuri. Mwingine pia akaja akasema ni kama mimi hapo. Kwa sababu kwamba I wish siku moja tukutane mahali tuongee Kisukuma dadangu. Yakaja akasema kwamba kabla ya kukutana wahi wewe hiyo sehemu ya kukutana naye umuone live alafu urudi kutuambia je, jambo lako ulilikamilisha? Yakaja akasema wacha makasiriko. Kwa sababu kwamba madam, mimi nilikuwa naomba ajira kama nitapata nafasi ya kazi. So huyu hapa naomba kazi kwa Kajala Masanja. Mwingine akaja akasema mtu ukiwa na hela ukienda gym mawowowo yanaonekana, sio unaenda gym unawaza 25,000 ya mchezo. Utaona unapiga gym, kitambi cha stress kinaongezeka. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwingine anasemaje huyo? Anasema uzee uko pale pale, hata upige zoezi usiku kucha bado sura yako ni uzee tu. Kila siku nitakwambia hivyo. Do. Mwingine akaja akasema kwamba kaza msuri huo, kwa sababu kwamba hapa lazima nije, kama mbele vile. Kwa sababu kwamba funny fact. Anasema kwamba unaweza ukapenda comment kwa kuishika mara mbili instead of touching the heart. Huyu mwingine pia akaja akasema kaka HARMONIZE kakuharibu. Kaka HARMONIZE kakuharibu. By the way, HARMONIZE sio yeye ndo alimpeleka KAJALA kwenye tizi, hapana. Tena KAJALA ndo aliyefanya HARMONIZE mpaka akarudi kwenye tizi, kwa sababu mwanzo HARMONIZE inavyosemekana ni kwamba aliacha kabisa mambo ya kufanya mazoezi, akaanza kunenepa na kunywa mapombe makali manini. Lakini baada ya kurudiana na KAJALA Masanja akaanza tena kufanya zoezi. Mwingine pia akaja akasema sasa God, anasema kwamba sasa God anaingiaje na kitu ulioposti na hiyo jamani. Mwingine akaja akasema kwamba KAJALA mama Mr Champagne anakupenda mno. Kwa sababu kwamba nipo na biashara kiboko kabisa special kwa vijana ambao wanalia hawana mitaji. Biashara pekee unafanya bila frame, bila kodi, bila TRA. Weka comment yako hapo chini, na pita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.